Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Jamani, mshasikia kitu inaitwa BBI? Ha? BBI president alipopata akasema, jamani, badala kuteta acha tuweke Kenya mbele. Rais Uhuru na Raila wakapeana mikono. Si mimi nikija kwa mikutano nasema handshake, tupeane mikono. Sasa uzuri wake hiyo BBI, badala kupeana mkono rais na former prime minister, na sisi tuliona BBI ikija, sisi viongozi kama Ruweida, mimi I declare my interest, president akisema hivi tunaenda hivyo. Namwambia huko Nairobi, kama huko hamujajua, kila mtu anaunga mkono BBI. Sasa na nyinyi msiachwe nyuma kuunga mkono BBI mkaanza kujitafuta baadaye. Hakuna anayepinga BBI, sijasikia huko bunge. Mwanzo wa bunge karibu wote sasa hii wanasema kumbe ni nzuri. Hata wale walikuwa na wasiwasi sasa hii wanaunga mkono. Kwa hivyo tuungeni mkono kwa sababu ni mambo mazuri. Kuletwa pamoja. Lakini katika hayo yakitoka, ngojeni yakitoka. Lakini yakitoka, naomba tu niwadokezee kidogo yale nilosikia sikia. Ni kwamba zile vita zilokuwa katika viti vya wanawake, tukawekwa sisi wanawake tupigane sisi kwa sisi kuteta. Hiyo upande ule sahau. So wale wanakaa kwa mitandao kuchapa Ruweida, twendeni tukapigane na wanaume. Tukapigane na nani? Musahau huko. Lakini nasikia na mimi naunga itoke njia mbadala ya kupata 2/3 gender rule bungeni. Isiwe imetolewa women rep peke yake. Mimi nakubali kwamba women rep ni adhabu kumpatia mwanamke. Kama ni kazi kufanya kwa women rep, itakuwaje mimi napata mshahara sawa sawa na mbunge na mimi eneo langu ni kubwa, kisha funding ni kidogo? Ni adhabu kweli kwa mwanamke kama ni kufanya kazi. Kama ni kukaa Nairobi au kwenda kukaa nje ni rahisi, lakini kama umeamua kufanyia kazi watu kisha na pesa hiyo unaopewa ya maendeleo milioni 7, mbunge milioni 137, governor 3.1 billion, kisha wewe milioni 7 kila eneo bunge na maeneo bunge mawili, so ni adhabu. Lakini kama wataleta iwe women rep, wanawake wako bungeni na wao wapewe nafasi kama zile wanaume, kama CDF ni 137, mwanamke naye apate 137, si ndio? Hapo itakuwa ni rahisi, ni kazi rahisi. Kwa hivyo nataka wanawake wengi wakuwe kwenye viongozi, lakini nawatayarisha wale wanawake mlioko hapo mnataka kuongoza, msikae mkachapa Ruweida, mpambane sasa na wanaume na waume. Tukapo vipi? Mimi na support wale wengine walikuwa wanasema bora katiba baba amesoma, si walikuwa wakisema hivyo? Mimi BBI bora rais aipitishe hivi na mimi naipitisha. Sijui nyinyi huku, nyinyi mko vipi? Kuna mpango wa chini huko? Si mpango ni huo? Rais akisema tick si ni tick? Haya. Vitu vingine ndio mimi nikawaambia jamani, tutengenezeni viwanja vya kuja kufanya siasa. Siasa huenda ikawa na mabadiliko. Ikiwa BBI itakuja, mimi naona msishangae Mheshimiwa Fahimu akaja tena kuomba kiti cha ubunge tena. Ugavana utakuwa hauna nguvu, nguvu ziko kwa mbunge. Usishangae hao wote kina gavana Timamy, for first governor, hao wengine wakaziacha hizo viti vya gavana wakaja huko kwa ubunge. So tukue makini, tupulike, acha tuweke amani, tutayarishe viwanja vya siasa. Sasa hii hakuna siasa. Tuangalie hizi boundary zetu zitaenda vipi. Tuangalie maendeleo. Nyinyi ndio waamuzi, nyinyi ndio mtaamua nani mnamtaka, si ndio? Sisi tutajitupa hapo. Mimi obvious mimi najitayarisha. Si mnaona niko ready for kupigana na wanaume? Hata women rep ingekuweko mimi ningesema hapana. Sasa nimeiva. Affirmative. Kiti cha affirmative ni kumtayarisha mwanamke ende akasimame na wanaume. Umpatie nafasi mwanamke mwingine ambaye anahitaji affirmative. Mimi saa hii sihitaji affirmative, si ndio? Niende ni pesa hii nimeonesha natumia vipi. Twende tukatafute pesa kubwa tuoneshe sasa maendeleo, watu watoke sehemu zingine, kaunti zingine waje wa benchmark Lamu. Si ndio? Sio sisi tu tunaenda kuangalia team Vita, tunaangalia Nyali, kuangalia Mohamed Ali. Sasa wengine watoke huko nao waje waangalie huku, kama vile women rep. Si ndipata best performed women rep. For the first time. Na hiyo Mungu akipenda, majaliwa, acha tungojee BBI, tuangalie maboundary, kisha tutakuja viwanjani.
Mimi ile na promise ni kwamba siwaachi, niko na nyinyi, hata nikiweko wapi nitakuwa in a better position kuwasaidia zaidi, hata kama kwa mshahara wangu. Omba tushikane, tuweke amani, tupendane, tuendeleze Lamu yetu. Mtu yoyote akiwa pahali asijihesabu kama yeye ni wa Lamu, aseme Lamu. Sio ikifika pahali ati huyu kabila fulani, huyu kabila fulani. Amani ndio muhimu kushinda kitu chochote. Hayo mengine yatakuja kukiwa na amani, si ndio?
Hela Lamu sehemu zote mpaka Hindi na wodi za Mpeketoni zote tatu ziko pamoja na sisi leo hii. Jambo kama hili, viongozi wamekuja wakienda, walikuwa na fedha nyingi tu, walikuwa ni wana, hata kama ni ndogo akiliweza, hata kubwa pia analiweza. Hana senti, lakini inabidi atumie hata pesa zake za mfuko. Na tembeza kwa mikono huku anakutetea wewe. Hatujawahi ona jambo kama hilo kutoka misingi ya kaunti ya Lamu ilipoumbwa. Kwa hivyo tuna wasanii kadhaa ambao naomba tu msiweze kuchukua muda mrefu kwa sababu ya wakati, kutumbuisha kidogo, alafu nikufahamishe kwamba tuko na redio ambayo baada ya kuongea watakunasa na kuiweka katika taarifa za jioni. Kwa hivyo tuko na Abigail pale, simama tuchukue mkono, mheshimiwa kuone yuko hapo ndio aweze kunasa mambo ambayo yanaendelea hapa. Kuna shairi, tafadhali njoo, tumekuwa tukikuona na tunakupenda tu. Juzi nikiwa
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mgeni wa heshima, Gonga, hapo ndipo kumpata Mheshimiwa Captain Ruweida kama mwakilishi wenu. Mimi ninavyoamini Captain kumpata Mheshimiwa Captain Ruweida kama mwakilishi wenu. Kwa hivyo ninakuomba, hapo ndipo kumpata Mheshimiwa Captain Ruweida kama mwakilishi wenu. Mwenye macho haambiwi tazama. Mheshimiwa Captain Ruweida kama mwakilishi wenu. Mheshimiwa, kama ujuavyo, chanda chema huvishwa pete. Basi mtuzeni Mheshimiwa Ruweida kwa kumpa kazi tena 2022. Kina mama wa
amesema vile amekuwa amesikia sifa zako na ameziona kwa macho. Ni vizuri pia so nitaweza kumkaribisha ndugu yangu Gafanja mwalimu ndio aweze kuendelea. Karibu, na tu tumie muda mfupi kwa sababu ya wakati. Naona mitambo imekataa Karwenji, utatusamehe tu kwani hapo tumeweza kutoka na mbali kwa ajili yenu. Naona haitaweza kuingia.